Kimsingi Sabasita sio jina langu, mimi naitwa Patrick Kimaro, lakini na nickname ya Sabasita ambayo ndio imesababisha hili jina likawa common na likasababisha kuanzisha ligi hii. Sababu kuu za kuanzisha hii ligi ya Sabasita Cup ni kwa sababu pia ilitaka kwa wananchi wa Kiteto hususan vijana wawe na uelewa mpana sasa kuhusu swala la michezo. Lakini naamini kwa sababu michezo ni afya, michezo ni urafiki, michezo ni upendo, lakini michezo ni ajira. Kwa kuanzisha ligi hii itasababisha vijana wengi wajiondoe kwenye matatizo ya kiuhalifu, wabadili utaratibu wao, mwelekeo wa kimaisha kwenda kwenye kazi za ambazo ni za kujipatia kipato na kuondoka kabisa na kauli au ile maana ya kuonyesha kwamba sasa kwamba uhalifu unalipa. Uhalifu haulipi. Kwa hiyo nguvu za wananchi, za vijana wengi zinapotea bure kwenye vitu ambavyo kimsingi vinaathiri afya zao, kama vile kunywa pombe muda wa kazi, kucheza kamari, kwenda kwenye uhalifu mwingine, kwa mfano ukabaji na vitu vingine. Muda huo sasa wakiutumia kwa kuja kule kiwanjani, aidha kutazama kama sio kucheza, wanaweza wakajikuta kwamba Kiteto yetu mwisho wa siku ina uhalifu unakuwa umetokomea kabisa. Lakini pia ligi hii ina kauli mbiu kama tatu. Moja ni ile kauli yetu mbiu ya Kiteto ambayo kimsingi ni ya mkoa na kitaifa. Hapa kwetu Kiteto tunakabiliwa na swala la migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Kwa kupitia ligi hii itakuwa ni changamoto sasa. Kwanza vijana wengi pia ndio wakulima, vijana wengi ndio wafugaji. Tumia nguvu zao kwenye michezo ili elimu hii ifikie watu wengi kwamba sasa tuachane na hizo mila ambazo zimeshapitwa na wakati. Tutumie tuweze kuelimisha jamii kwamba mwananchi mkulima anatakiwa aheshimu mfugo wa mwenzake na mfugaji aheshimu mahindi au alizeti au kwa ujumla kilimo cha mwenzake. Kila mtu akielewa hicho, hakutakuwa na mwingiliano kwenye hilo. Kwa hiyo uhalifu kwa maana ya mapigano yatakuwa hayapo. Kwa hiyo ninaamini kabisa timu ambazo zinashiriki sasa kwenye ligi hii ambazo ni 10, timu 8, timu 9 ni za vijana wa rika tofauti tofauti, lakini timu moja ni ya wazee. Tumeweka timu ya wazee kama chachu ya kuinua vipaji vya wale watoto na kuleta hamasa zaidi. Lakini pia timu hizi 10 ni timu nyingi. Mimi nimekubali kutoa kwenye mshahara wangu ng'ombe mmoja na mbuzi watatu, ili mshindi wa kwanza apate ng'ombe, mshindi wa pili apate mbuzi wawili na mshindi wa tatu apate mbuzi moja. Na ikiwezekana tutoe zawadi nyingine kama jezi, mipira kwa kushirikisha wadau wengine. Kwa nawaomba wananchi kwa ujumla na watu wengine hata wako nje akitoa waniunge mkono kwenye hili ili tuweze kukamilisha hii ligi ambayo tuna kimsingi tumefikiri kwamba inaweza kuisha mwezi wa ujao, mwezi huu tarehe 27 au kwenye siku ya wenzetu wanapofungua siku ya Idi. Niwashukuru kwa watu ambao wamekubali kuniunga mkono, lakini pia tuje kwa wingi kiwanjani basi ili tutie hamasa kwa vijana wetu ambao wanacheza mpira.